Si mtu wa kuosha vyombo. Sasa kusema unaweza kukuta kashapika, mkurudi shamba nyinyi mkute mnakula. Utamkuta kajilaza ndani.
Ah, yule ajui ana maisha yake yule. Sijui kwa bwana yake akienda sijui ataishije.
Hata hiyo pesa ya mahari nitaiogopa kuila.
Wewe mimi na ila.
Eh?
Mama hiyo.
Eh?
Ah, hey.
Unaila?
Wa!
Hey.
Acha. Tena mimi ndo nitakuwa wa kwanza.
Haya. Eh?
Ah, mimi nitakuwa wa kwanza kupanga.
Eh? Yaani uogopi kudaiwa?
Ah, we kudaiwa.
Mtu kashatoa pesa zake mwanamke.
Kichwa enda kwa mganga akirudi.
Nasema hivi, mtu ashatoa pesa zake. Mwanamke aeleke anachokifanya ndani. Ndugu yangu, si matatizo haya. Matatizo makubwa mwanangu. Ni kumwacha tu kwanza. Wenzangu wanazaa watoto, mimi nazaa kuku.
Sasa mama, nimepata nani hii message ya kazi. Kwa inabidi niondoke niende kazini.
Sasa mimi nilijua tutakuwa muda mwingi hapa nilikuwa na mazungumzo na wewe.
Ah, mama ataongea hata muda mwingine.
Wacha tu nikwambie kidogo.
Ndio.
Mwanangu, mimi umri ushaenda. Na wewe ufanye taratibu uoe.
Najua mama. Mama, issue ya kuoa hiyo taratibu mamangu. Sio kwamba sijui.
Hata kitoto nacho kijukuu.
Ndio. Sio kwamba sijui, najua, lakini sasa unajua kulingana na mazingira pale nyumbani.
Kwa sababu kuoa sio lazima mpaka, lakini hata kitoto kupata tu kwanza, baadaye ukimpata mwenyewe unayempenda mtarajiwa unaoa.
Hamna shida, hilo mama nitalifanyia kazi. Cha msingi ni wewe kazini kwanza, alafu ila pia uongee na mwanao.
Utanifanyia kazi. Ah, sawa. Ah, mwanangu mimi nitaongea naye, lakini naye nimekuachia kazi. Kwa hiyo wewe uine. Naomba ujitahidi mwanangu.
Alafu mama, neno lako si ya baraka.
Ehe.
Nimeokota pete.
Wewe.
Pete nzuri.
Nimeshakuwa yeye.
Akipatikana huyo mkwe wako atavaa.
Unaona eh?
Haya mama, mimi ngoja niende.
Mimi sasa mimi macho yangu mwanangu.
Maneno yako ya heri, labda nikitoka huko nitapata.
Haya, asante mwanangu.
Haya. Samani dada. Samani.
Kwani unavyotembea uoni wewe?
Nisamehe, tusameheane. Sababu niko busy, nilikuwa nawahi kazi nimechelewa. Oh. Samani. Naitwa Kafuko, sijui unaitwa nani?
Naitwa Pelini.
Ah, okay. Una jina zuri kama ulivyo mwenyewe. Ah, naweza nikapata mawasiliano yako?
Kwa bahati mbaya sina simu.
Okay, sawa. Hapa.
Nitakupa namba ya rafiki yangu.
Ah, okay, sawa. Okay, asante.
Ah, nashukuru.
Haya, bye.
Haya.
Hey.
Ah, Kafuko.
Aha, niambie baby.
Fresh kama kawa.
Shwari, ishi vipi?
Ah, fresh. Mnaona umetulia hapa mwanangu.
Naona upo mwamba.
Mbona umekaa mwanangu unajua lote hili?
Ah, mwanangu najisikia sikia kama kijio maoma fulani.
Ah, sema nyinyi huku bwana, huku mimbumbu kibao huku mwanangu. Ah.
Ah, mbu wapi mwanangu? Sema, unajua kingine nawaza nini?
Eh.
Mkuu wangu anazingua, anambia anataka mkwe mwanangu.
Ah! Mkwe tena.
Ah, kaka ganda.
Ah, wewe mtazamo ndio hivyo yani bibi mkubwa naye anaangalia kwa sababu ya umri wako. Alafu sometime umri wako nao mtu mzima alafu mpaka sasa hivi una hata anataka mjukuu.
Wewe au sikia. Naona kama bi mkubwa tu. Sema nini mwanangu?
Ah. Mm.
Ile juzi tunatoka ongea bi mkubwa.
Mm.
Mitaa kati hapo mwanangu. Tuna bonge la mtoto.
Ah.
Pini.
Bwana we.
Mtoto fulani afu yule dogo yule binti.
Eh. Eh.
Sidhani hapa sijawahi kumuona.
Kidole hii kidole.
Mgeni. Hii.
Ah.
Wamedevelop sasa hivi kidole.
Picha linaanza mwanangu, tuligongana. Pa, mimi nilikuwa niko faster. Pa! Huku na huku.
Bwana.
Oh, sijui nini kama omba msamaha pale.
Eh.
Nikaomba namba ya simu. Kanipa. Sasa mwanangu ile nageuka upande wa pili hivi nataka ni
Yupo kama mimi.
Wewe, vipi? Oa, vipi?
Sogea.
Ukisogelea nini?
Sogea.
Vipi mwanangu mbona? Oa wewe. Kuna vibaka huko?
Wewe tulikuwa pale wote. Huku umetoka wapi?
Ulikuwa na mimi?
Tulikuwa tumekaa pale.
Oa wewe toka asubuhi mimi sikuwepo. Toka asubuhi niko Kariakoo ndo nimerudi hapa. Mwanzo tumekutana wapi?
Nimekaa pale na wewe na kusimulia story kuhusiana na dada niliyokutana naye juzi. Nimekaa pale ile nageuka narudi tena upande wa pili.
Eh?
Nakuta yule mdada yule kaja, kakaa ndio, yani ule sehemu uliokaa wewe ndio amekaa yeye.
Mdada? Mdada? Mdada gani?
Ndio. Unaulizaje mdada gani wakati wewe umesema ukwepe? Sasa
Wewe umesikia mwanangu hizo pombe zako hizo zinakupoteza unajua.
oya. Unazingua mwanangu. Sio pombe.
Fresh mimi ndio hivyo nakwambia.
Ila mwanangu unazingua, naomba kiatu changu hicho.
Hizo pombe hizo.
Naomba kiatu hicho mwanangu. Sikute ongea jini hapa.
Wewe hizo bangi unazo wewe hizo bangi hizo zitakupotezea hizo.
Pepa.
Haya.
Jamani, kazi zote zimejalia nini? Vyombo vichafu, kufagia. Nimetoka kumuona mgonjwa hapa, nimerudi hali ngumu. Wini! Wini! Nani hayupo?
Mama, umeniita?
Wewe usikia? Mbona manne mwanangu?
Sikuwa nimelala.
Kulala kulala gani sasa jamani?
Mama, nimechoka.
Unajua mimi nimetoka, nimerudi, mambo yote hapa hajafanyika hata kimoja.
Sikuwa nimelala.
Mpaka saa ngapi?
Nimechoka.
Mimi nimetoka safari mwanangu. Uwanja mchafu, vyombo havijaoshwa, hapajapikwa. Bado
Mama, kwani mwanao wa kiume si yuko ndani huko?
mwanangu wa kiume.
Kaka si yupo?
Sasa kaka utaosha vyombo atapika kweli?
Hawezi kuosha vyombo kupika mama, kaka hawezi.
Wewe upo?
Nakwambia mlee sana huyo mwanao mama.
Changamka.
Ana maisha kwenda geto yule. Anatakiwa kwenda kupanga atafute maisha yake. Nani atampikia?
Yaani yule hapangi wala ni kukaa geto. Hapo ndo kwenye mji wake. Na anaoa anakuja na mkewe hapa.
Toto la mama. Kumbe kazi.
Sasa wewe nakwambia hivi. Kashughulike na shughuli zako, kwanza kuosha vyombo.
Lakini mama, mimi nakwambia ni mwanao unavyomlea utakuja yaani utakuja kujuta nakwambia.
Namlea yeye na kulea wewe, ndio nakulea vibaya. Wamkuta na vyombo.
Kwa hiyo mimi marafiki zangu wanaponikuta.
Shikamoo.
Mahaba mwana.
Dada zangu hapa ziko wapi?
Jamani, vipi vitu viko hapo ndani huko jamani vimejaa.
Nani kazikata tena?
Eh?
Ah, nani hapa?
Sasa viatu mwanangu wako wewe nani kakata nani tena?
Ah, sio na baba huyu. Leo za kwanza zile zingine zimepotea.
Hapa dada yako.
Kama mimi natoka naenda kwa kina Beni hapa.
Shikamoo.
Na ujambo.
Asante mwanangu.
Kwa kaka wewe vyombo huwezi kuosha.
Vyombo? Kwa mimi nioshe vyombo sister?
Humu ndani huwezi kuosha vyombo, huwezi kufagia, huwezi kupika.
Sasa nioshe vyombo sister mimi? Mbona juzi tulikuwa shamba huko kuja? Tumelima mimi na mama peke yetu. Hebu fanya kazi za nyumbani.
Bwana wewe nenda kwenye shughuli zako, achana naye.
Ila kaka mama anavyokulea utakuja kupata shida maisha ya ghetto wewe.
Wewe sikiliza, endelea na kazi.
Nakuonea huruma.
Namlea vibaya nini nawe uhuzunike, sio kweli namna hiyo, ataoshaje vyombo mtu wa kiume na wewe?
Kwa vile kakupa hela au?
Hii hela unakula naye mwenyewe hii pesa.
Mimi mwenyewe naweza kuitafuta.
Pesa hii hapa hii. Tena usio na roho ya sala. Hivi wewe ungekuwa unaweza kutoa pesa hapa nikala mimi ingekuwaje? Kuosha vyombo na kupika nashindwa.
Uwezo wa kuitafuta hiyo hela naweza.
Acha habari zako hizo na wewe. Jamani. Wenzangu wanazaa watoto, mimi nazaa kokoto jamani.
Yaishe.
Hatari.
Ai. Ai. Oh my. Simu nyingi zinaita, simu za kibaba, simu za kimita. Watu wote wanajua sisi ndo mikiti, so nachana mtani paka.
Aha.
Ah.
Sure.
Kafuko, vipi?
Ambie. Naona mwanangu sasa hivi unaimba imba mnacheza hivyo viduku vyenu hivi.
Ah, si unajua tena mziki. Ah, sasa hivi ndo harakati hizi taratibu taratibu na sisi tutakuja kutoboa. Ah. Mambo yetu haya.
Ambie.
Fresh. Ah, sasa mwanangu siku ile mwanangu umenichanganya.
Vipi?
Afu mwanangu unajua wewe siku ile unaweza kaisika mimi nilikuwa nazingua.
Mwanangu siku hiyo uko kunywa, umekunywa nini?
Ninyi wapi babu? Yaani siku ile yani. Kani nilivyokuambia pale tulipokutana, ndivyo hivyo. Kwa sababu tulikuwa tumekaa pale kwenye ule msingi karibu na nyumbani pale. Nilikuwa nimekaa napiga, kuna mtu alikuwa mcheki. Simu ikawa haipatikani.
To.
Kwa kidogo wewe ndio unatokea. Tumekaa pale tu napiga story, nikawa nakusimulia story ya mdada ambaye nilikutana naye kama siku mbili tatu zimepita. Ile nageuka natolea mfano, nageuka tu hivi. Beni kageuka mwanamke.
Mimi tena nimegeuka kuwa mwanamke.
Oho.
Ah!
Oya.
Leo tatizo hilo mwanangu.
Sio kidogo mwanangu.
Sema tatizo kama hao mwanangu, kuna mtaalamu huyo. Yuko vizuri.
Do.
Yupo mganga Kidibwai huyo, hatari sana huyo, anaweza kukusaidia.
Oya mwanangu. Yaani wewe kitu kidogo tu kwa mtaalamu, kitu kidogo mimi mwanangu mimi wataalamu yaani sipendegi hata kuwasikia watu wako mwanangu.
Wewe mwanangu angalia, angalia hili tatizo kubwa. Ukiliacha acha hili
Ah.
litakuletea matatizo. Mimi nakwambia.
Sema nini? Unajua siku ile baada ya siku ile, sababu mara ya kwanza nikutana naye siku ya kwanza nimekutana naye kabisa. Alipotea kwa mazingira hayo ya kutatanisha. Na hiyo juzi akanitokea kwa mazingira hayo ya kutatanisha.
Anafanana naye vile vile uliokutana naye.
Vile vile.
Ah!
Alafu pili juzi usiku wake kama nimemuota.
Ah!
Sasa issue ya majini ukimuota mwanangu anamwambia kakujia.
Eh bwana wewe.
Sema
Hujaokota chochote.
mwanangu nakota nini mwanangu?
Sasa uko kwenye kupita pita ukokota vitu vya ajabu ajabu huko vinakufuatilia.
Alafu isitoshe labda siku hiyo angwali alinipa yeye simu, mimi ndio nilimpa simu yangu. Oya, sikia Beni. Nisikie kitu kimoja. Nitakucheki. Ila mtu huyo mtaalamu wako au mtaalamu kweli mwanangu.
Wangu kila kitu shwari, lakini kama uko serious.
Sio tunaenda kule mwanangu mtu anakupigia hapo hamna kitu chochote cha maana.
Yaani kama ukiwa serious mwanangu mambo yote yanaisha. Wewe mwenyewe tu.
Sema nini? Mimi naelekea hivi, kuna mshikaji mmoja naenda kumcheki huku.
Da fresh basi mimi.
Nilikuwa nakuja nikucheki afu nikamalize issue yangu afu nigeuke.
Baridi mimi ngoja niendelee hapa nitunge tunge vinyimbo nyimbo vyangu.
Poa, endelea mwanangu kutengeneza viduku vyako hivyo.
Ah, taratibu sio tena. Ah, unaweka shanichomesha. Yes.